Ambao walisema naenda tu kanisa kidogo, alafu nikitoka huko mimi narudi kwa mambo yangu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tutafanywa upya. Hata mimi naona nitafanywa upya kama 2026. Haleluya. Nikifanywa upya, ukiona kuna katabia kalikuwa ka 2025, niulize pastor, si ulisema tutafanywa upya? Haleluya. Ndio nami pia nijiulize, na kweli nilifika wapi na hiyo maneno? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mara nyingi sisi wanadamu ni watu wa kukumbushwa pia. Haleluya. Ndio sababu tuna hili neno. Ndio sababu Yesu akasema sitawaacha mayatima. Alijua ya kwamba sisi wanadamu ni watu wa kukumbushwa kila mara. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu unaweza toka kwako ukienda unasema kitu iliniambia. Hakuna kitu, ni Roho wa Mungu alikuambia. Ni yeye alizungumza na wewe akataka uache hiyo vitu ambayo unataka kufanya, ama safari ambayo umeandaa haina breakthrough, kwa hivyo unawachana nayo, kaa kwako na upone. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimepika mandazi usiku, tulikuwa naamka saa 9, saa nyingine saa 8. Na ulikuwa ukilala uinue kichwa hivi usikie imekataa kuinuka, unasema leo ni siku mbaya, uamuki. Nasema hata wa mandazi wacha nitapiga kuanzia saa 12. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo siku wakati tu utaacha kuenda huko kwa barabara, utakuta ndio mambo imefanyika huko. Wezi labda walikuwa nakimbizana na polisi, wakapiga risasi mtu wrong number. Bwana Yesu asifiwe. Tutafanyika watu ambao ni wapya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo lazima ubadilishe ndio mwaka pia nao ubadilike. Lakini usipofanya itabaki ya kawaida tu. Haleluya. Si unaona mtu anakuambia hata tumetoka mwaka mwingine nilikuwa nafikiria itakuwa mzuri, kumbe hii tena ndio worse. Imekuwa worse kwa sababu hakuna kitu umechange. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukibadilisha mienendo zako, matendo yako, mambo yako, ukifanywa upya, kila kitu inakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si, kuna watu wamesumbuana sana, si ndio? Ninawaombea tu, hakika Mungu aingilie kati na wafanye upya katika mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama vile dada yetu amesema ya kwamba kazi, tutaenda kuomba hapa na hakika Mungu ameingilia hiyo kazi na utapokea amani katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na kuna wengine wako na mengine mengi, sio hayo tu peke yake. Kuna wengine hata hawajasema. Ama hakuna, ama kila mtu ako tu sawa. Haleluya. Hata mimi kama pastor niko na yangu. Haleluya. Na nahitaji huu mwaka. Hata mimi nasema tu kama nyinyi kwamba huu mwaka ukuwe mzuri, nikaweza hata mimi kuona kile Mungu amenipangia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana mzee amesema yeye anasikia anaathirika sana kwa sababu hajafikia nafsi 10,000. By the way, kama mlikuwa mumjui, huyo tunamuita hapa missionary. Tulikuwa tumezoea missionary kutoka ng'ambo. Yeye ni missionary Mwafrika ambaye anataka aende sasa ng'ambo kuhubiri injili huko. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na missionary kwa hii kanisa. Tunaona hii ni kanisa ya ajabu. Iko na missionary Mwafrika, tena Mluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mambo yako kama vile umenena mwaka wa 2025, sasa urenew tu akili zako, renew roho yako. Kama ni mahali ambapo hujafanya the best, try your best. Jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kosa kufikia 10,000 ufikie 11,000. Haleluya. Upitishe na 1,000. Siko sawa? Utakuwa umeachieve. Yaani umeachieve mpaka umepitisha. Hata Mungu anaangalia anasema katika kiti chake cha enzi anacheka anasema hakika huyu mtu ndio mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutafanya hivyo. Tutafanyika wapya in the book of Ephesians 4:23-24.
Ama pia utapata katika kitabu cha Lamentations 3:22-23. Hakika tukifanyika wapya, hata utashinda ukitishwa tishwa na ati wazee wanakuambia unajua sijui huku, hata watu wanasema tu, utawaambia waacha waseme, lakini wanapigana na Mungu, hawapigani na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Unaambia waacha wafanye vile watafanya, lakini kuna ukuta Mungu amenijengea. Wakigonga, umaienda kwa kambi ya wanajeshi. Nilihappen kwenda moja na niliona hata wale wanakaa kwa gate. Waje hizi ni siri za huko, haifai utoe. Hata wale wanakaa kwa gate wana make sure kuna mchanga wanaweka kwa magunia, na huu mchanga wanapanga na kuwa kitu ni kama sasa ndio mtu anakaa ndani, yule analinda. Huku nyuma hakuna shida kwa sababu kuna wale wanamlinda. Sasa wale wanatokea mbele ndio ameweka hiyo mchanga, na hiyo mchanga imewekwa ndani ya magunia. Bwana Yesu asifiwe. Hata hivyo ndivyo sisi baba yetu alivyo, ametuweka hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tumewekewa ukuta, na huo ukuta ni ukuta ambao wakati watu wanapigana na wewe, wanapigana tu na Mungu. Wanagonga ukuta, wanakutana na Mungu. Hadi wanasema kuna mahali ulitembea, kuna mahali ulienda, lakini umeenda kwa huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho na la nne, ndio ni highlight hizi verse zingine haraka haraka. Taka saa 9 ikifika na dakika kama 10 tuwe tumemaliza. Si tulikunywa chai watu wa at least wapige gumzo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio tujuane pia, wengi wetu tunaweza tukapatana kwa barabara tukaanza kuambiana, na huyu nilimuona wapi? Unamfuatisha tu macho, lakini umesahau tu ya kwamba mlipatana naye hapa kanisani. Jambo la nne ni kwamba seeking God's guidance for your future. Kutafuta kuelekezwa na Mungu kwa sababu ya maisha yako ya baadaye ama mwaka huu wa 2026. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameshajenga ghorofa kwa mawazo yao, kwa akili zao hii 2026. Si ndio? Wengine hata washanunua gari. Haleluya. Sasa shida sio kununua hiyo gari, shida si kujenga hiyo nyumba, shida si kununua nini. Shida utaelekezwa na nini ama na nani so that you can achieve that. Haleluya. Utaelekezwa na nani? Kuna mara mingi huwa nasikia watu wanasema ati nilikuwa na godfather, ama ukikuta wanasiasa wakienda kwa mazishi wanasema fulani ndio alinishika mkono ndio nikaingia kwa siasa, si ndio? Na inakuwa ni kweli. Mwingine akasema juzi alipeana 100 million bila nini? Bila condition. Na yenyewe alipeana. Bwana Yesu asifiwe. 100 million. Hebu jaribu tu kuimagine wewe wakati unakopa mtu 2,000 na anakusumbua. Anakuuliza sasa utarudisha lini, na hata hajakupea. Haleluya. Hajakupea lakini anaanza kukuuliza sasa utarudisha lini? Unaona ni lini utapata? Mpaka unajaribu kumwambia ndugu yangu nivumilie kwanza, nikipata pesa nitakurudishia. Lakini anaanza tu bado kukuuliza, unajua sasa kuna mtu niliwahi fanyia hivyo akanilet down. Sasa huyo mtu ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu sio mimi. Kwa hivyo wewe ni jaribu uone kama basi sitalipo, useme huyu mtu kumbe alikuwa tu kama ule mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kujenga si shida. Kujenga utajenga kama utaelekezwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama utaelekezwa na Mungu, hakuna chochote tena itafanyika. Tutakuwa hapa tena tukiimba haki 2026 imekuwa mbaya. 2026 sasa hii 2027 ndio yangu sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapoelekezwa na Mungu, unapoelekezwa na Mungu kwa jambo lolote, jambo lolote, si jambo fulani, jambo lolote. Unajua watu wamesahau ya kwamba Wanapaswa kuelekezwa na Mungu hata kwa manyumba zao. Sasa kwa nyumba anaitwa maranduka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeah, anaongea anything anyhow. Hataki kujua, na yeye hajali kama kwa nyumba. Kwanza akiambiwa hapa unajua ni kwako, anasema hey, ndio sababu nimeongea. Bwana Yesu asifiwe. Kama utaelekezwa na Mungu, mwaka utabaki ule ule. 2026 it will be just a number. Vile imebadilika tu hivyo, na itakuwa tu kwa karatasi na kwa kalenda, lakini katika maisha ya mtu haitabadilika kama utaelekezwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama utaelekezwa na Mungu hakuna chochote kitafanyika. Lakini nakuahidi ya kwamba ukielekezwa na Mungu, mambo utakayaona ni mambo mazuri zaidi, ni mambo makubwa kabisa, ni mambo mema kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sasa hata sisi tunaomba na mtuombee. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tuelekezwe na Mungu mwaka huu, pia tuweke hii kanisa chuma. Bwana Yesu asifiwe. Tuelekezwe na nani? Na Mungu. Lakini kama hatuelekezwe na Mungu, tukifika hata hiyo 20, itakuwa December ya 2026 na 2027. Itakuwa nasema sasa hii election pia itaharibu maneno. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu hata leo wanasema hii campaign itaharibu maneno. Sasa referendum inakuja, waje campaign sasa. Referendum ndio hiyo tena wametuwekea hapo mbele. Sasa yani ni kama mtego wa panya alafu kuku iende ingie ndani. Ilikuwa imeteka panya lakini kuku imeingia ndani. Haleluya. Kwa hivyo kuna mambo mazuri yanaweza fanyika wakati unaelekezwa na Mungu. Na usipoelekezwa na Mungu, mambo yako yote yanabaki yamekwama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu nataka nikakwambie, na iko katika kitabu cha James ama Yakobo 1:2. Nasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu nimesikia wameongelea magonjwa. Kuna watu nimesikia wameongelea mambo mengi, mambo makubwa ya kwamba yalifanyika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko yanatuambia tukayahesabu. Unajua kuhesabu, huwezi hesabu kitu hauna, si ndio? Na huwezi hesabu kitu ambaye haijafanyika. Tukisema ukiangalia hapa kwa madhabahu kuna ndoo ngapi, lazima unaziona. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio? Si lazima tunaziona. Na maandiko yakituambia kwamba tukahesabu kuwa ni furaha tupu, lazima imefanyika. Hivyo wewe ambao uliyeamuka usiku kwa sababu ya mtoto ni mgonjwa, yahesabu kuwa ya kwamba ni furaha. Mungu alijaribu imani yako akaona ya kwamba kumbe unastahimili, kumbe unaweza ukamwamini, kumbe unaweza ukamuomba, unaweza ukamuita. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anaendelea kutukumbusha, najua wewe ni mtumishi. Sasa hii unaongea, unajua wewe inafaa, haifai uamini kama huyu mwingine. Yaani unakuta watu wa kampeni wakisema kuna pesa tunaenda kugawana, hata wanasema iko wapi? Hata mimi lazima niende. Mnaungana tu nao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati mabaya yanafanyika, wakati mambo yanafanyika, unapaswa kushukuru Mungu kwa sababu kuna kitu kinatendeka katika ulimwengu wa rohoni. Kuna mahali utatoa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Usipopatana nayo ushuhuda utatoa wapi? Haleluya. Utatoa wapi ushuhuda? Sasa hii tunaongelea mzee amefika kwa sababu ameenda akarudi salama na ametumia tu basi, na wengine wameenda lakini hawakurudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ushuhuda amesha sasa utengeneza. Whether kulikuwa na changamoto ama hazikukuwepo, lakini ushuhuda ameutengeneza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuhesabu yale tumepitia 2025. It was just a lesson for us to learn, for us to understand that there is God in heaven. Hallelujah. Bila hiyo tungekuwa sisi sote tunasema hata mimi sikugonjeka, hata mimi sikulala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi sikukosa fedha, pesa nilikuwa tunazo. Hallelujah. Lakini unakosa hiyo pesa mpaka unajiuliza, na mimi ndio Mungu huwa ananyima tu peke yake ama? Bwana Yesu asifiwe. Yaani unatembea ukienda nyumbani, lakini hata ukaona simu ya huko nyumbani utapatwa na changamoto kubwa, kwa sababu unafikiria na sasa juu naenda na kule ninafika itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Mimi naanza kupiga simu mapema, naambia sasa ile kitu iko itabidi mjipange juu sasa hii naona ai, leo siku imeenda mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ama nikiingia na waseme ni wewe tulikuwa nangoja, naambia sasa msiningoje, mimi ndio huyu nimefika. Kwa hivyo hakuna mambo mzuri, nyinyi jipangeni. Haleluya. Lazima utengeneze hiyo, lazima utengeneze. Utatengeneza kama utahesabu. Lazima uhesabu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naona hata ule mtu ambaye alikuwa ameleta ati unahesabu kutoka class 1, 2, 3, alifanya vizuri. Sasa mtoto angekuwa anasoma tu, ungekuwa unajuaje anatoka wapi anafika wapi? Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unasoma tu, wakiona umezeeka wanasema wewe toka shule, sasa ndio ufanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hizi vitu zote ni za maana, ni za umuhimu zote. Na ni Mungu amepea watu hekima, hao wanadamu tu. Kaambia hebu jaribu kuweka hii uone kama itawaka. Alafu baadaye baada ya miaka nyingi anapea tena mwingine hekima ingine. Anakuja tena analeta ingine, anasema sasa hii ingine 844 wachaneni na sasa tuingie kwa CBC. Anakuja tena anapea mwingine anasema badala ya CBC waje tuingie sasa kwa CBE. Bwana Yesu asifiwe. Si hiyo inatuleteanga shida sana. Mpaka unaanza kusema wao walimu watu wanasema aende na kuku. Kuku tu nusu. Ni kweli kuna wengine wameleta ndani wanataka sasa tumbo zao zikanone. Lakini kila jambo linafanyika na sababu. Mipangilio hizo Mungu ndio ameziweka. Bwana Yesu asifiwe. Hata useme serikali inakaa mbaya aje, Mungu anafurahia tu. Kuna mahali mlimkosea na yeye akasema sawa, nitawapea mwenye anatoshana na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Mmekuwa wajanja na mimi nawapea mjanja zaidi. Mmesema hamtaki Mungu na mimi sasa nitawapea mfalme. Mtu ambaye atawatoza ushuru, atachukua binti zenu, atafanya kila jambo la dhihaka, kila jambo mbaya. Mpaka tena tunaanza kusema hapana, tena mfalme amekuwa zaidi. Huyo amekuwa zaidi. Nataka nikwambia kwamba lazima ukayahesabu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno la mwisho katika kitabu cha Psalms 118 verse number 6. Panasema Bwana yuko upande wako, upande wangu, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Haleluya. We uko na uoga ya 2026, uko na uoga ya kupata kazi, uko na uoga ya kupata pesa, uko na uoga ya kupata school fees ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Uko na hiyo uoga. Sasa Bwana yuko upande wako. Bwana yuko upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Najua Bwana akiwa upande wangu hata sitakuwa na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikienda safari nasema nikifika sawa, Mungu amekusudia nifike. Nikikosa sawa, Mungu atakuwa ameipanga.
Lakini bora isiwe ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo nitajua ni jambo ambalo ni nzuri. Kwa hivyo amini ya kwamba Mungu yuko upande wako. Amini ya kwamba kwa hiyo changamoto ya 2025 Mungu amekuwa upande wako. Amini ya kwamba hata hii 2026 Mungu yuko upande wako. Kwa biashara yako Mungu yuko upande wako. Kwa kazi yako Mungu yuko upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Sitaogopa mwanadamu atanitenda nini, mwanadamu tu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Watakuwa wanakuona hivi, wanaanza kuambiana hapana, sio ule mama, sio ule mzee, sio ule kijana, sio huyo. Lakini wakati unawakaribia wanasema kumbe ni huyo. Naye siku hizi kwani amenona? Siku hizi kwani hakuangi hivi? Alikuwa amekonda mpaka karibu aishe. Bwana Yesu asifiwe. Watakuwa wanaona mtu ambaye ako na afya nzuri. Watakuwa wanaona mtu ambaye alikuwa anaonekana kana kwamba hatakaa kwa ndoa, lakini ako kwa ndoa na ako imara. Bwana Yesu asifiwe. Watakuwa wanaona mtu aliyekuwa ameshindwa kusomesha watoto, lakini wanasoma tu very comfortable. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka mtu anakuja anakuuliza, na baba nani, wewe wako wanaenda shule gani? Unaambia ni Mungu tu. Mahali wanaenda ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanasoma. Haleluya. Watakuwa nakuuliza hizo kazi zako unatoanga wapi? Kama sisi tunafanya kazi za mijengo. Bwana Yesu asifiwe. Watakuwa nauliza unatoanga wapi hiyo kazi? Naambia ni Mungu tu, lakini hata mimi sijui mahali inatokanga kwa sababu ni Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Najua huyu Mungu bora anataka tu yani tumwamini. Anataka tuinue kiwango cha imani yetu. Anataka tubadilishe mawazo yetu. Vile tumeishi kuamini, tuanze kuamini tofauti. Wewe uliishi kuamini ya kwamba wachawi wako kwenu. Anza kuona wazee kama umeokoka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na utakuwa unaenda mmoja baada ya mwingine, unasikia either ameokoka ama ameenda. Siku ile anaenda ni Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si kazi yetu. Sisi ni kuamini ya kwamba wachawi hawana uwezo. Ni Mungu wetu aliye na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tunajua ya kwamba hawa wazee wale kawaida yao wakikuona tu umefika, ni wao tu na mapakoro wanaingia. Wanasema tulikuwa tumeona ni kama kijana ameingia, tunataka tumusalimie. Na hakuna story ya kusalimia kwa sababu hata muongeangi na wao. Just because wameona umeingia, wanasema wacha tuende huko. Lakini nataka nikwambia kwamba Mungu akiwa upande wako, hata watembee na ile mti nilisikia inasemekana ya kwamba mtu ametembea naye ya mlima, hakuna kitu itafanyika. Atakuja tu nayo. Hata wao wamepaka rangi, wao wameifanyia nini, zote zote. Najua nimeona kitu rahisi sana asubuhi leo, na nikajua Mungu yuko leo tu. Mtu ana time umbwa amekuja na nafikiria ni rungu mrefu inatoshana hapa kutoka chini mpaka mahali hapa hivi. Ile ya Masai, si mnaijua? Inakuwa inakaa na mkono hivi. Hiyo. Mtu ametoka huko kabisa, umbwa sijui hata ilikuwa imekugusa nini. Na akaenda kabisa akatime vizuri kabisa kurusha. Mimi unajua nilikuwa nimeshaona mguu ya umbwa zote nne zimevunjika. Sababu ile force alitumia, it was that serious. Lakini kitu ya kushangaza ilipita katikati ya miguu ya umbwa. Inasia iliruka. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza imagine watu wote walikuwa wameshangaa.
Lakini dakika kidogo sana watu walikuwa wamesema, wewe ni bure. Wewe ni bure. Hivyo ndio wachawi watafanyika. Watakuwa wanakutaimu wanasema amepitia hii njia. Lakini wanakwenda tu inaenda miss. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikasema mimi ukinitafuta utakuwa unaenda unaangalia kwa kioo, unakuta inakuonyesha tu black and white. Unauliza huyu mtu kwani ni nani? Unaanza kusema hapana, sio huyo, si picha yake tulipewa. Haleluya. Itapotea hata kwa hiyo album ya mganga. Hiyo picha hiyo itapotea. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba hata hiyo picha hata na wewe ikapotee. Ile waliokota hiyo picha ipotee. Zile nguo waliokota zikapotee. Zile vitambaa waliokota zikapotee. Zile vitu waliokota kwako kama ni nywele zikapotee katika jina la Yesu. Tunaziteketeza mahali zilipo zikapotee. Wakirudi kuangalia na majina yako wanaikosa kabisa. Wakirudi kuiangalia wanasema labda alikuja akachukua, labda yule alituletea tena alirudi akachukua. Zikapotee katika jina la Yesu. Wale wameenda kwa waganga zikapotee, ili ya kwamba ukaishi ukiwa mzima, ukiwa unatangaza injili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inafanyika kama Mungu yuko upande wako. Imani yako ikoaje? Ukiipima mzuri unaweza face mchawi. Eh? Ukiipima tu vizuri unaweza mwambia, mpatane naye na mwambie mzee habari. Kama unasema huyo nikimsalimia tu hivi mambo yangu inaharibika. Kuna mwingine huko kwetu alikuwa anakuambia akisikia amekwambia tu uko na habari, ulale mara mbili, jioni yake wanasikia nduru. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku hizi ndio marafiki tu, ukipatana nasema oh, wewe ni mtoto wa Peter, naambia hey, mimi ni mtoto wa Peter. Ndio ule tunasikia pastor anambia hey, ndio mimi. Haleluya. Ndio mimi. Sasa kitu nataka kuenda kufanya, nakwambia sasa wewe ende ufanye. Kwanza tukiachana nasema wewe ende ufanye. Sitakwambia ati kwa macho hivi, lakini nakwambia wewe ende ufanye, lakini ujue unapiga ukuta, ngumi yako unapiga ukuta na utaumia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu akiwa upande wetu, mwaka huu umeanza. Ni vizuri tumeanza in God's presence. Umeanza tukiwa katika uweponi mwa Bwana. Mimi ninaamini, ninaona tu watu kazi zao zikirejea, wale walioibiwa kazi, wale walioibiwa labda ndoa zao zinarejea katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu yu upande wetu. Mungu anatutenda mema, Mungu anatutawala katika jina la Yesu. Wacha 2026 ikikuja na mafanikio makubwa, wacha ikakuja na baraka. Tusimame tu kwa miguu zetu. Hii 2026 nataka useme tu ikakuja na baraka. Hii 2026 ikakuja at least na mambo mazuri. Hii 2026 ikakuja na upendo, ikakuja na amani, ikakuja na utajiri mkubwa, ikarudi hakika ikiwa na nguvu na vishindo. Wakati unatembea, unatembea na ujasiri. Mahali ulipokuwa unaona umeshindwa, unaongezwa nguvu mara zaidi. Praise God. 2026 will bring success. 2026 will bring good luck. 2026 will bring happiness in your family. 2026 will bring prosperity. 2026 will bring a new energy. 2026 will bring a new opportunities. 2026 will bring more grace in that family, oh Lord. 2026 will bring more blessings. Mimi sitatembea kama vile nimekuwa nikitembea tu. Lazima Mungu atanibariki na kitu nitakachomwambia Bwana, hakika katika mwaka huu nami nimefanya kitu.
Nami nimetembea uweponi mwako, kuna mambo mazuri yanatendeka. Anza tu kutabiri mambo hayo mazuri, anza tu kutabiri mambo hayo mazuri. Kama ni kitu ulikuwa unahitaji kwa Bwana, anza tu kutamka, anza tu kunena, anza tu kuambia Bwana, huu mwaka Baba unakuja na mambo mazuri, unakuja na utajiri, unakuja na nguvu, unakuja na amani, unakuja na upendo, unakuja Baba na kuelewana, unakuja na mambo mazuri.